Ni mwanasiasa mnyenyekevu, mvumilivu, anayeshuka chini, anaongea na watu. Nyinyi ni mashahidi. Lowassa ametukanwa, hajajibu tusi. Lowassa amedhihakiwa, hajajibu ile dhihaka. Lowassa ni mwanasiasa ambaye majibu yake yalikuwa ni kimya. Na ukiangalia wanasiasa wa siku hizi, watu wanapelekeana makombora tu, chukua hilo, chukua hilo, chukua hilo, chukua hilo. Ametufundisha kwamba kumbe kurushiana makombora hakusaidii.
Na pengine wewe unavyojiona unamkaribia kidogo Lowassa au unajitahidi kuwa kama yeye?
Ni kiburi kwa mtu kujifanyia assessment yeye mwenyewe. Mwanasiasa ambaye anajitambua ni mnyenyekevu, anasubiri wenzake wamfanyie yeye assessment.
Kitu gani kikubwa kitakukumbusha enzi za uhai za mzee Lowassa?
Ni unyenyekevu wake, ni upendo wake kwa watu wote. Hayo mawili ni ya muhimu sana na sitayasahau. Yako mengi pia ambayo tunaweza tukajifunza kutoka kwake. Lowassa alikataa umaskini. Umaskini sio sifa. Lowassa alihimiza watu wafanye kazi, wapate utajiri. Sasa Watanzania tufanye kazi na serikali iwawezeshe vijana waweze kupata mitaji, iweze wa vijana hizi fedha ambazo kila siku tunahubiri ziko katika halmashauri, serikali isimamie kikamilifu ili vijana waweze kuzitumia kuondoa umaskini. Huwezi kujisifu kwamba wewe ni maskini, na tuache kuwaonea wivu watu wenye pesa, watu matajiri, kwa sababu wamefanya kazi kupata pesa. Badala yake tutafute namna ya kuwekeza, kuachana na umaskini. Hili ni fundisho kubwa ambalo Lowassa amelipata, na narudia kusema familia imepata pigo, nchi imepata pigo, lakini mimi kama mwana kaskazini nataka niseme watu wa kaskazini, kaskazini yote, Kilimanjaro, Arusha, Manyara, pigo hili linatuumiza kweli kweli, kwa sababu huyu alikuwa mzee wetu. Pamoja na kwamba hapa tuna tofauti ya vyama, lakini huyu ni mzee wetu, ametufundisha wengi siasa, ametusaidia wengi. Mimi nilikuwa nakuja hapa kwake nikiwa na shida jimboni kwangu, wananchi wangu wameniambia hiki na hiki na hiki, nikija hapa napata mawazo au napata msaada, maisha yanakwenda. Sasa na mimi nalia mwanasiasa kama yeye wa kutushika mkono sisi watu wa kaskazini, wa kutuonyesha namna ya kwenda, wa kutuonyesha namna ya kufanya siasa. Wapi tena?
Kwa majina naitwa Jeff Kisangai. Mimi ni mwanadiplomasia, kiongozi na mzalendo na raia wa nchi hii.
Pengine kipi hasa ambacho unakikumbuka kama alama kwa mzee Lowassa?
Kwanza nimefika hapa nyumbani kwa mzee Lowassa kwanza kutoa pole zangu na rambirambi kwa Watanzania wote kwa msiba huu mkubwa uliotupata. Mimi kwanza Lowassa kwangu ni mwalimu. Ni mwalimu kwa sababu nimejifunza mambo mengi sana kwake, kwa sababu nimebahatika kuwa naye karibu, nimebahatika kuwa naye katika safari zake za kisiasa, na nimebahatika kuwa miongoni mwa vijana ambao alikuwa akitupa assignment tufanye jambo kwa ajili ya taifa hili, tulikuwa tunajitahidi kufanya. Kwa hiyo tumejifunza kwamba tunapoendelea sasa hivi katika maisha tunaishi vijana, tuna tafakari kubwa sana ya kimaisha ya kumfikiria huyu mtu. Na jambo kubwa sana ambalo umeniuliza mwandishi, nitalikumbuka ni diplomasia. Lowassa ni mwanadiplomasia. Watu wengi naona hawajagusia hili jambo la yeye kuwa mwanadiplomasia. Mwanadiplomasia kwa namna ya kwamba hata mara ya mwisho watu wanazungumza uwaziri mkuu, lakini wanasahau alipoacha uwaziri mkuu alikuwa ni mwenyekiti wa kamati ya bunge ya ulinzi, usalama na mambo ya nje. Sidhani kama wengi wanalifahamu hilo. Na kupitia hapo alishauri sana mambo mengi nchi yetu kuhusu usalama, diplomasia yetu. Hata tulipopata hatihati ya migogoro ya kimipaka kati yetu na Malawi, Lowassa alisimama kidete sana kuwarudisha wa Malawi katika meza ya mazungumzo, maana tulikuwa tumefikia sehemu mbaya sisi na watu wa Malawi kuingia kwenye vita kuhusu mpaka wa lile ziwa Nyasa. Lakini Lowassa alisimama kidete mpaka hata baadaye wale watu wa Malawi waliweza wakarudi kwenye meza ya mazungumzo na Tanzania, na mpaka sasa hivi tunaona Tanzania na Malawi wako kwenye suluhisho zuri kuhusu mpaka wetu na lile ziwa la Nyasa pamoja na Tanzania. Kwa hiyo ni mwanadiplomasia ambaye alikuwa Pia Afrika. Nimezungumza kwa sababu kwa njia hiyo ni kwamba alikuwa anaipenda Afrika moja na Afrika ambayo iwe na amani.